Aminia Tambwe. I see you Iringa Town na kupata Tambwe kizazi sana Aminia. Let's go, let's do this. Pa. Ushindi ni mwingi au sio eh? Mhm. Hapa naona kuna request. Maua Sama yuko hapa. So acha tuende na Maua Sama, boys and girls, ladies and gentlemen, as I promised you, as I told you, tunaenda live na Maua Sama right now. Shout out to Jimwage data ya Vodacom, bando la kizazi kabisa. Sama,
Hi.
hi, ni aje?
Good, how are you?
Kizazi kabisa, ushindi ni mwingi eh?
Sana, umepotea.
Nipo, we mwenyewe umepotea COVID-19.
Nipo, nipo. Niambie, are you staying safe?
Kizazi kabisa. Yeah. And you?
Yeah, of course, obviously.
Kizazi sana. By the way, umechinja sana. You look good.
Oh, thanks yourself. So yourself. Unapendeza sana.
Kinyama kabisa, ushindi mwingi au sio?
Yeah.
Yeah, so first of all niambie kwanza as an artist, kama msanii ambaye umekuwa ukifanya kazi kuentertain watu, but then again muziki ndo kama kazi yako ya kuweza na wewe kupata kipato na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Corona COVID-19 imeathiri nini katika upande wako wa biashara yako ya muziki?
Yeah. Sorry, I didn't get your question. Niambie tena.
Corona imeathiri nini kwa upande wako wewe kwenye muziki?
Imeathiri movements, ukaribu wangu na mashabiki kama vile performances na vitu kama hivyo. Nimemiss sana kwa kweli perform na vitu, yani nimemiss sana kupiga shangwe.
Oh yeah.
Unajua vile tunafanyaga tukiwa live. Yes, and
Yeah.
pia kulikuwa kuna performances kadhaa ambazo nimepoteza kutokana na janga la corona. Pia kuna deals nyingi ambazo tulikuwa tunatakiwa kuzifanya, lakini kwa sababu ya corona na hizi lockdown, and of course my album is not yet done kwa sababu kulikuwa kuna collab za international ambazo pia kwao kunakuwa kuna lockdown, so kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo haviko sawa.
Yeah.
But we're thankful vitu vimeanza kupungua, mambo yameanza kupoa, and na imani Mwenyezi Mungu atatuona hivi karibu soon tutarudi kwenye hali yetu ya kawaida na mambo yataendelea.
Yeah.
I can't wait to be on stage kusema kweli.
Oh yeah, una miss sana mashabiki.
Yeah.
Hicho ndo kitu ambacho wanazimika zaidi.
Yes.
Alright.
Yeah.
But then again kumekuwa na baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanashare shows kadhaa walizopoteza, na sometimes wengine walikuwa wanaweza hata kuelezea kiasi ambacho wao wamepoteza. On your end, kama ungependa kushare though, kuna shows ngapi ambazo zimepotea na kama ni kiasi gani hivi ambacho kama ulikuwa unatarajia kuweza kupata kutoka kwenye hizo shows?
Well, about the cash, that's for me to keep. But shows nyingi, nilikuwa na show Sweden, and nilikuwa na show Nairobi, Mombasa, and hapa Dar pia zilikuwepo, Tanzania.
Wow.
Of course, sema not so bad. Ni mipango ya Mungu, hatuwezi kusema kama kuna nini, lakini we good. Yeah.
Most definitely. Ulimention album. Kama isingekuwa corona pia album ni moja kati ya plan ambayo ulitaka kuifanya kipindi hiki au still bado iko kwenye plan?
Yeah, iko kwenye plan of course, sababu najua mashabiki wamenidai album for almost like a year, and now that I'm almost finalizing it, ni kwa sababu nasubiri tu mambo yakae vizuri then tatoa. Yeah.
Okay. Kama ungependa kushare though, kuna wasanii wowote wale ambao unatamani wawepo kwenye your album?
Ambao nilikuwa natamani wote wapo kwenye album. So ambaye labda natamani zaidi awepo, of course Mwana FA, yani that's a pie.
Oh yeah.
Hiyo ni pie, yani lazima awepo.
Ambayo ilikuwa bado. Oh yeah, hiyo ni yani vyovyote vile itakavyokuwa.
Yeah. Lakini kwa sababu nadhani yeye pia aliathirika na corona, and ndio maana pia tukuweza kumsababu kwa wakati ule nilikuwa namcheck, lakini juzi kati tumeongea, he's good, nadhani tutaenda kufanya hivi karibuni.
Oh yes. Oh, kizazi kabisa. Unatarajia itoke mwezi gani labda?
Chill, chill.
Hiyo ni good news by the way.
Chill, chill.
By the way, congratulations.
Yes.
Unajua msanii anakamilisha profile yake anapokuwa na album. Na hiyo ndo kitu ambayo inakuwa inaongea sana.
Yes, yes.
So hiyo ni step kubwa sana.
Exactly.
Step kubwa sana, hongera sana. Unahisi una deni lolote lile kwa Mwana FA?
Asante sana.
Unahisi Mwana FA yani una deni lolote lile?
Ile deni lake ndaweza kulilipa kweli? Sema ukweli. Wema wake kwangu ni mkubwa sana. Sasa, kila siku naongea na sidhani kama watu wananichukulia serious, unaelewa? Yaani he's like Amefanya vitu kikubwa na pengine anachukulia kawaida, but I've never like, yani sijui nikwambieje. He's the best and yeah, I've never taken it for granted and I think he's the best and I've been, I don't know, yani waga nakuwa nakosa maneno, but nampenda sana alafu amenisaidia sana.
You never take it for granted.
And just that.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah. Kwenye birthday yake FA ulishare ujumbe mrefu sana March 13.
Yeah.
Katika huo ujumbe mrefu ambao of course ulikuwa umeweka picha yake moja ya kizazi sana hapa, mwana alikuweko zake say nini, kuna unanipata.
Sure.
Alafu yeye akashusha comment akasema nani Sama, alafu akasema asante mamangu. Nadhani alichokuwa anamaanisha hapa, labda kuna wengine labda wanaweza kawa hawaelewi, labda mimi pia naweza nikawa nimeelewa tofauti pia, you can correct me. Nadhani alichokuwa anamaanisha hapa Mwana FA ni kama ile first time alipokupigia simu, reaction yako wewe kwake ilikuwa nani Mwana FA, so yeye hapa akaileta nani Sama. Nadhani kitu kama cha namna hiyo.
Yeah, and huwa napenda sana kutumia hiyo. Yani kama once tukionana, ah, nani Sama huyo? And that's how it is. Lakini ni kama slogan yake ya kuweza kusalimiana au kujibu kitu. Yeah.
Oh yeah, kizazi sana.
Yeah.
Kuna TB yako moja uliishare kwenye Instagram ambayo kuonesha wewe na Ben Pol, nadhani wakati mnafanya video ya Amen, alafu ikawa kama mnabembea hivi kama kuna mto sijui pale, kuna ziwa or something, I don't know. Alafu story kubwa pale ilikuwa ni wigi, yani wigi lako na kitu cha namna hiyo.
Okay.
Nadhani lisidondoke, si lisianguke, unanipata mama?
Yeah.
Ilikuwa ni scene ambayo ni challenge sana, na ilikuwaje mpaka mkakamilisha ile wigi ilikudondoka?
Tulikuwa tuna shoot video na Ben Pol. Hello.
Yeah. Yes, ulikuwa unaniambia vitu vya wazungu vile.
Yeah, vitu vya wazungu. So unajua yale mambo ya kuslide hivi, shuu, unaruka kwenye mto unadumbukia. Unajua guys. Sasa ilishindikana kwa sababu mimi kwanza sijui kuogelea. That's one. I'm so afraid of water. Yaani siwezi maji kabisa. Sasa ndo tukawa tunataka tufanye hivyo. So nikadumbukia. I was scared and then the wig was going to get off. Wigi ilikuwa inatoka. Sasa nikaanza na hata ikitoka ikaloa itakuwaje na sina macho itakuwa imeisha.
Yeah. Oh yeah. Du.
Yeah.
Kuna scene yoyote ile toka umeanza?
Palikuwa parefu pale.
Kwa hiyo ilikuwaje sasa, nani alikuokoa pale?
Ben Pol, of course. Tulikuwa na Ben Pol kwenye wimbo wa Amen ulikuwa tunashoot.
Ah,
Yeah.
kizazi kabisa. Ukiachana na hiyo, ni scene gani nyingine ambayo kwako ilikuwa challenge sana toka umeanza kushoot videos?
Hiyo and of course kwenye Niteke yule mkaka yule sio mtu mzuri. Yeah, that's one.
Yule mkaka? Ubaya wake ni nini yule?
And
Alifanyaje kwani?
well, he was alikuwa na act lakini alikuwa kama yani he's doing it like kama anafanya kazi yake. Kama you paid me to do this, but let me do this. So it was a little bit difficult for me. But it wasn't so challenging. Kwa sababu tumedeliver and of course he was very good.
Oh yeah.
And
Ushindi mwingi sana. Oh yeah, kizazi sana.
yeah, and labda niseme la wapi. Basi ni hivyo tu.
Sawa. Watu wanapenda sana ambacho umekifanya kwenye ngoma ambayo umefanya na Jux COVID-19.
Hello.
Actually, hello. Nasema watu wengi wanapenda sana.
Sauti.
Nasema watu wengi wanapenda sana ulichokifanya kwenye ngoma ya Jux COVID-19. And actually, personally hata mimi mwenyewe nimependa sana the way ambavyo umepita mule ndani.
Hello.
Hello. Unanisoma eh?
Yeah, ngoja ni log out then ni come back again. Maana nadhani network is not.
All right.
All right.
All right. Kizazi. So nadhani somehow some way kumekuwa na issues kidogo kwa upande wa Maua, but then again anakuja hapa tunapiga story mbili tatu hivi za mwisho. By the way guys, nina big surprise for ya. Yani kuna big surprise for ya. Y'all don't want to miss that. By the way, hii ni moja kati ya live chat yangu kubwa ambayo inakuja kutokea East Africa. So guess who's next, god damn it.
Kama nina vibe sana hivi, isikilizie hiyo inayokuja next na itaua, itachinja sana. So Maua amesharudi hapa, tunamalizia story mbili tatu hivi, then tuje on to the next one, on to the next one. You already know. So unanisoma hapo?
Yeah.
Yani nilikuwa nakwambia watu wamependa sana ulichokifanya kwenye ngoma ya ambayo umefanya na Jux COVID-19, and actually personally nimependa the way ambavyo mmeswitch, yani vile ambavyo mnapishana, vile ambavyo mmekaa kwenye topic moja, lakini kila mtu ana address kwa upande wake, upande wa kike na upande wa kiume.
Okay.
Nadhani hiyo pia inaweza ikawa, kama mngeamua kuifanya hivyo, ingekuwa hata soundtrack fulani hivi.
Yeah. Sure.
Mimi napenda sana ngoma ikitoka inaweza ikawa ni script ya movie. Sijui kama hilo umeshalifikiria, kwa sababu the way mlivyopishana it's like kama nyewe mmeichukua movie mmeiweka kwenye ngoma kama ya dakika tu 3 hivi.
Yeah. Kusema ukweli, watu wengi sana wamekuwa surprised, especially kwa upande wangu. Unajua hawakuwahi kudhani kwamba anaweza kufanya kitu kama kile. I don't know why, but unajua sijui kwa nini mtu anakuwa, kumbe umechange, unajua, yani I don't know why. Lakini kusema ukweli mimi mwenyewe pia ninaupenda sana ule wimbo na ni kitu ambacho nimeenjoy sana kukifanya kuanzia kwenye production ya audio mpaka kwenye video. It was very nice and of it kwa sababu
Oh yeah.
it's a good song and in the beginning of making a very good history za muziki mzuri, of course. Yeah.
Oh yeah, kizazi sana. The way ambavyo umepishana mule na Jux imekuwa ni ya kizazi sana. Since ume mention album, Jux pia naye anaweza kawepo kwenye album if you want to share though.
No, I'd rather not talk about it.
By the way, Jux sio
Nitakwambia inbox, inbobo.
hatari kabisa. By the way, Jux sio mara yake ya kwanza kukukubali na kuexpress feelings zake the way ambavyo wewe anakukubali kwenye mziki na ambacho wewe unakifanya. Na hata the way ambavyo mmepishana humu ndani imekuwa kali sana.
Sawa.
The idea ilivyokuja ilikujaje? Like mlichekiana tu faster faster vitu vikatokea, wazo lilikujaje?
Alinipigia, ilikuwa Ramadhani nadhani. Yeah. Na tulikuwa tunamalizia malizia. So aliponipigia mara nyingi tukawa tunapishana pishana sababu ya hiyo Ramadhani, then tulikuja kufanya, it was good. Na mimi kwa sababu kusema kweli watu walikuwa wanatakiwa kutegemea kabisa collab ya mimi na Jux. Ilikuwa iko inahitajika, yani like kwa sababu mimi namkubali and of course he's very good. Napenda uimbaji wake na nilifurahia kuwepo part of his music journey kwa sababu obviously the song is very good. Na nilivyoisikia nikasema okay, let's do this. Na uzuri ni kwamba alinipa pia room ya kuweza kutoa mawazo yangu kwenye wimbo na tulishirikiana kabisa kwenye uandishi. It was very fun.
Yeah.
Yeah.
Kizazi sana. So sasa hivi the way ambavyo mziki unaendelea.
Yeah. Hello.
Hello. Nilikuwa nakwambia kwamba kuna kitu chochote kile ambacho ungependa kushare kwa mashabiki zako ambacho kiko ndani na ungetamani kushare na your fans.
Yeah. Well, I love you guys very much. Stay close to me anytime soon. Mambo mazuri yanakuwepo. So subscribe on my YouTube channel anytime from now. You get the biggest song in the country right now. So I love you very much. Asante kwa ushirikiano wenu, mapenzi yenu kwangu haijakuwa madogo. So I love you guys very much.
Oh yeah.
Thank you so much, LilOmmy, for having me. Nashukuru sana.
Anytime, anytime. By the way, umechinja sana, umeua sana.
Asante.
Umeua kizazi yani. Alright, wish you all the best.
Shukrani.
Kama kuna chochote tunasomana, au sio?
Okay, thank you.
Barida. Yes guys, tumepiga story na Maua Sama right now. Tumepiga story kibao kuhusiana na album yake, collab yake na Jux and stuff like that, lakini pia mipango mingi ambayo anataka kuja kuifanya kwenye mziki wake. So guess who's next? Guys, tunakuja ku break the internet. Guys, make sure unaweka bando. Guys, mi tayari nimeshaweka bando langu hapa kutoka Vodacom, jimwage data, najiachia tu, napita kwenye ma Instagram na chat na washikaji kizazi. Guess who is next? Tunakuja ku break the internet, au sio? Hii ndio itakuwa interview pia kubwa ya kwanza East Africa kupitia Instagram live chat. Mi na bando la kutosha mwezi mzima, mzee Voda amechinja ameua. So mpaka saa 6 hivi nitarudi tena na nitakuwa na mgeni mwingine, na hiyo itakuwa ni moja kati ya interview yangu kubwa kutokea Afrika Mashariki saa 6.
30 minutes from now. Guys, let's go, let's do this.